Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakika hii ni kauli ambayo Waislamu ama dunia nzima tunaitumia mara pale baada ya kuondokewa na ndugu yetu, kwa tafsiri ya kwamba hakika sisi ni Allah na kwake tutarejea kama vile ambavyo tulizaliwa. Basi tupo bado katika msiba wa dada yetu Khadija Shaibu almaarufu Dida Mashamsham, na niko na mwanamama hapa atajitambulisha kwa faida na tutazungumza naye kwa ukaribu ambao yeye pengine yuko nao na Dida Shaibu. Mamangu, heshima yako.
Sawa.
Kwema. Kwa faida wanaokutazama, mamangu anaitwa nani?
Kwa hiyo nitambulishe.
Na itapendeza zaidi.
Naitwa Rukia Daudi Luavi. Ehe, ni mama mdogo wa marehemu.
Bahati kubwa pia kupata bahati ya kuzungumza na mama mdogo wa marehemu. Kwanza pole nyingi sana kwako mama.
Asante, asante.
Na mpaka kwa hatua hii ambayo tumefikia, tunamshukuru Allah, tumemstiri dada yetu, mstiri mwanao. Leo tumekuja kwa ajili ya dua hapa, watu wengi wamekusanyika kwa pamoja mpaka hii hali ambayo ilifikia. Kwanza una lipi la kusema kwenye jambo hilo?
Kwa kweli sina la kusema wanangu, nina majonzi makubwa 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 sana, kwa sababu amenitonesha kidonda ambacho marehemu dada yangu tulimzika mwaka juzi mwezi kama huu. Kwa maana hiyo amenitonesha kidonda ambacho tulikuwa tunaanza kupona. Kwa hiyo mwanangu ametukumbusha majonzi makubwa. Ninamwambia Mwenyezi Mungu amweke mahala pema peponi, ampunguzie adhabu za kaburi, amweke, amuondoshee pale, amsamehe pale alipokosea. Hakika sisi ni wanadamu, si wakamilifu inshallah. Mwenyezi Mungu tunamwambia dua usiku na mchana, mtoto wetu apumzike kwa amani.
Mama mdogo, kuna sintofahamu naweza nikasema hivyo zilitokea jana. Kuna baadhi ya majirani tulizungumza nao, nikasema tuiweke sawa hii kwa upande wako kama mwanafamilia na ambaye unaitambua dini, walikuwa sawa kuzungumza kwamba ilitakiwa mwili uje nyumbani alafu ndo uende ukazike, walikuwa sawa?
Sio sawa, kwa sababu tunaambiwa sisi Waislamu pale unapofariki basi haraka ufanyiwe ili ada inaitakiwa ya maziko. Kwa maana hiyo kumsumbua mwili wa marehemu kutoa huku kwenda huku sio sahihi. Tulimtoa Muhimbili tukampeleka Maamuli kwa ajili ya kumhifadhi ili kesho asubuhi taratibu zifanyike. Hata kama tungemleta huku hakuna faida yoyote, kwa sababu sisi dini yetu hairuhusu. Hata tukimleta hapa hakuna mtu atakuja kumchungulia au kumfunua au amuone wao wanavyotaka. Labda tegemeo lao tungemleta hapa afunuliwe. Sisi dini yetu haiko hivyo. Kwa maana hiyo ilikuwa ni sahihi vile tulivyoamua tufanye vile tulivyofanya.
Tunapongezi mama kwenye hilo, kwa hakika ilikuwa imeleta mtafaruko kwa ilmu kidogo ambayo umeitoa hapa, watu waweze kutambua kidini ya Kiislamu. Popote pale ambapo utapoteza maisha, basi ukitangulia mbele haki, basi uoshe ukastiri.
Haswa ustiriwe, lakini mambo matatu yafanyike haraka. Ehe, kwa sababu ukishamaliza haya Mwenyezi Mungu akishapitisha la kwake, sisi hatuna lolote, hata tulie, hata tumuone, tumweke ndani muda wote, haitokuwa na faida yoyote zaidi ni kumtesa marehemu, kwa sababu unapokufa mtu unatakiwa ustiriwe haraka, kwa sababu unapotoka kutoka kwa roho ni uchungu mkubwa sana. Pale watu mara makelele yote anasikia marehemu, utasema huyu amekufa, labda amekufa hasikii lolote, lakini anasikia kila kitu isipokuwa tu uwezo wa kuongea atakuwa hana. Sasa hiyo mambo ya kumsumbua kelele na nini ya nini haya, tunataka nini? Hata tungemleta hapa hakuna lolote la maana. Ehe, kwa hiyo ilikuwa ni vile tulivyoamua kwamba marehemu wetu tunaenda kumweka yuko Maamul, basi ilikuwa watu wote tulivyoambiwa tuende, ilikuwa tuende tu, haina haja ya kupiga makelele.
Na kwa faida pia wanaotazama hapo, Sheikh kusikia baadhi ya mashekh pia na nikajifunza hilo, anasema kadri jeneza linavyowahi kwenda kuzikwa basi ni mja mwema anawahi, niwaisheni bwana makazi yangu mazuri. Na kadri vile ambavyo jeneza linachelewa basi ndivyo ambavyo labda maiti huhofia huko anapokwenda.
Haswa na haswa vile ilivyotakikana, ukizingatia mtoto mwenyewe alikuwa ni mtoto mwema, kama pale mashehe wetu walivyoongea, alikuwa anavaa hajavaa hijabu, lakini angalia nini mazishi yake jinsi alivyokuwa, amezikwa kama ni mtu mmoja ni mfalme au ni mtu mmoja wa aina gani. Kwa kweli kila mmoja alipatwa na taharuki na kila mmoja alihuzunika kwa hili. Kwa maana hiyo usiseme mtu labda umcheleweshe ili achelewe yale faida zake alizozitanguliza kwenda kuziwahi. Ni bora kumwaisha akapate yale aliyoyatanguliza yaweze kumfaa huko aliko inshallah.
Na kwa umati huu tunapongeza uongozi wa Wasafi, walisema watamsomesha binti yenu ambaye wewe ni bibi, watamsomesha na kila kitu. Natumai mpaka sasa hivi tayari kipo sawa, au kuna kikao kinafuata?
Hapana, kwa hilo mimi sijui chochote.
Na natumai umesikia hizi saa.
Mimi hata kama sijasikia kwa kweli, kwa sababu mimi mara nyingi sijasikia hilo.
Basi ni watoe shaka, alizungumza Maulidi Kitenge kwamba wamejitolea Wasafi pamoja na timu nzima ikiwemo na bosi wao Diamond Platnumz kwamba mjukuu wako binti wa Dida atamsomesha kuanzia hatua alofikia inshallah mpaka atakapomaliza masomo.
Sisi hilo mimi sitolisemea kwa sababu sijui chochote. Kama watafanya hivyo heri, hawakufanya lakini hatoshindwa kusoma eti kwa ajili labda namna gani, hapana. Mama yake mwenyewe alikuwa amejipanga, hakika mwanae angesoma mpaka hapo atakapofikia kwa uwezo wa Allah. Kwa maana hiyo mtu atokee kumsaidia heri, hakutokea lakini mtoto atasoma bila shaka, kwa sababu hatuna shaka sana juu ya hilo.
Basi naomba mdogo tumalize na hili. Mjomba wake alifanya mahojiano na waandishi wa habari, kuna vitu alivizungumza kuhusiana na maradhi yakaleta sintofahamu, baadhi ya watu wakawa wanayazungumza utofauti, kila mtu na anavyoelewa. Mama, labda wewe utuambie ukweli kwenye hili, maradhi alikuwa akimsumbua Dida.
Hapana. Kwa sababu ambiani mimi mwenyewe nimekuja kusikia tu ghafla kwamba yuko Muhimbili mara moja kama leo, kesho mara moja naenda kumuona, ikawa tayari hatuwezi kuruhusiwa kwenda kumuona, lakini zaidi ni vidonda vya tumbo tulivyovisikia, vidonda vya tumbo na limonia. Hilo ndio nilikuwa nimelijua kwa sababu taarifa za haraka haraka tumezipata. Hatujajua kama ni muda mwingi, hatujasikia siku nyingi kama mtoto anaumwa. Kwa sababu yeye anakaa mbali na mimi niko mbali. Kwa hiyo tumesikia tu kama leo na kesho. Yaani kama hivi leo kapelekwa hospitali ndio nimekuja kujua. Kwa hiyo sikujua zaidi kama ameumwa lini, hapana, hiyo sikujua. Ila tulipopata taarifa madokta pale wametuambia ni vidonda vya tumbo na limonia ndio ilomkamata.
Mashallah, naona sijida hapo, tupe neno bana kuhusiana na uendelevu na mambo ya ibada, mambo ya kheri, kwa sababu msiba naona ni kitu cha kujifunza.
Sawa, mimi sina la kusema zaidi, ila tu nawahusia ndugu zangu katika imani, Waislamu wenzangu, hakuna kitakachobaki duniani zaidi ya la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Kikubwa ni kufanya ibada, kutanguliza yale mema, kufuata maamrisho yake na kuacha makatazo yake. Hilo ndio kubwa. Kikubwa kinachoangaliwa ni nini umetanguliza baada ya kuondoka wewe duniani. Haitokufaa chochote, hata uache kitu gani utafanyia, lakini tutangulize ibada ili tujue hiyo ndio itaenda kutusaidia sisi duniani. Kwa hiyo mimi sina la kusema zaidi ya kumwombea mwanangu alale mahala pema peponi. Amina inshallah.
Shukrani sana.
Haya, asante.
Naam, huyu ni mama mdogo kama ambavyo ameweza kujitambulisha hapa kupitia Bongo24. Anaitwa Mr. Mamen, ni moja kati ya wanahabari ambao tumekuja hapa kujumuika katika usiku huu wa dua. Hakika wanamama wanawake walikuwa wengi hapa kwa ajili ya kumtakia dua, na hii dua ni chakula cha marehemu yoyote yule. Amesikika hapa moja kati ya wajomba zake wamezungumza kwamba sasa hivi si lazima kila kitu tunaposti tu mapicha nini, hapana. Sasa hivi ile nguvu ambayo imetumika watu kumposti sana picha zake itumike kwenye kutoa sadaka, kumsomea dua kwa nia ya kumtaja yeye. Hakika Allah atapokea dua hiyo na yeye ni chakula huko kaburini. Ya Rabbi, na kwamba ujalie kaburi lake ile miongoni mwa makaburi ya kama bustani ya peponi. Ya Rabbi, mlaze mahala pema fil janna. Naitwa Mr. Mamen, shukran sana.